Radio Jambo Patanisho.
Mi nimekupenda kama nyama choma.
Ni huyu mwanadada ambaye ana miaka 23 kutoka Bahati Nakuru, na anasema angependa kupatanishwa na bwanake ambaye alikosana naye last year mwezi wa 9, na anasema nilitoka after mimi kuwa na leba, nilikuwa mjamzito wa miezi 7. Nilipokuwa na uchungu aliniambia yeye sio daktari, so nililala na uchungu hadi asubuhi.
Ah.
Tumekuwa tukiongea nirudi, lakini akaniblock. Ningetaka kujua msimamo wake cause nataka kurudi tulee mtoto wetu. Jina anaitwa Ibra Kimani ambaye ana miaka 24.
Na mwanadada anaitwa nani?
Mwanadada anaitwa Mary Waithera.
Mm.
Mary Waithera. Kwa hivyo wacha tumpigie Mary tusikie yuasemaje na tuone kama ataweza kupatana na Kim.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo
Mary.
tunamtafuta Mary
Mm.
ili atupatie maelezo kidogo tu ya kilichotokea. Lakini wanaume jamani, mbona uwe na roho ngumu hivyo? Unaambia mwanadada ati wewe si daktari na anapitia machungu ya leba.
Mm.
Wacha tusikie hiyo semaje ili tuone vile tunamsaidia.
Halo.
Mary, habari gani?
Mzuri.
Nimeona hii message yako, ungependa kupatanishwa na Kimani. Na unataka kupatanishwa ama unataka kummulika ili ashughulikie mtoto?
Anataka kurudiana na yeye.
Unataka kurudiana na yeye? Bado unampenda?
Sana juu saa mtoto ako na miezi 5. Lakini tunakatika tunaongea na yeye.
Huwa mnaongea
Lakini kasikia mahali tena kumpigia ameniblock.
akakublock. Na mlikuwa mmeoana ama mulipata tu mtoto nje ya ndoa kabla muoane?
Venye nilipata mimba nilikuwa nyumbani
Kwao.
kwetu. Sasa alinioa mimba ilikuwa na miezi 5.
Hebu ongea kwa sauti. Eti
Alinioa mimba ilikuwa na miezi 5.
alikuoa mimba ikiwa na miezi 5. Hii mimba ni yake ama ya mtu mwingine?
Yake.
Ni yake, eh?
Sasa tukakaa miezi 2 tukakosana hiyo mwezi wa 8.
Okay, lakini unasema mnaongea lakini baadaye tena akakublock. Na umeongea na watu wa kwao, mama ama mtu yote ama ndugu yake, dadake?
Mama tuliongea naye last week. Akaniambia nikuja, nikamwambia naweza kuja. Sasa kupigia Kimani ameniblock. Sasa nikauliza mama, sasa nitafanya aje? Na yeye mwenyewe ameniblock. Sasa mama akaniambia niende home.
Mama yake akamwambia wewe uende tu. Lakini kwa nini hujafanya hivyo? Mbona hujaenda?
Sasa niliona hata sasa nikienda na yeye mwenyewe ameniblock, anaendanga kazi, sasa nyumba itakuwa imefungwa.
Kwa hivyo unaogopa kujipeleka tu. Na umefanya investigation kujua kama labda tayari ameleta mwingine kwa hiyo boma?
Nilipigia msichana mwingine hapo kwa plot akaniambia hapana, wako tu.
Ana mtu, ako tu peke yake. Okay. Na hata hajajihusisha kushughulikia mtoto na mambo kama hayo?
Hapana.
Hata hajaona mtoto.
Bado.
Sasa huyu Kim jamani, ni mtoto kijana ama msichana?
Kijana.
Hajajihusisha hata kuweza kumtafuta nini, kutembea kuja kuona mtoto.
Hapana, bado.
Ukimwambia mambo ya mtoto anasema nini?
Sasa yani animpelekee ati yeye mwenyewe akae na yeye.
Haya, shikilia hapo basi tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Haya.
Haya, usikate simu. Tunauliza Kim aweze kushika simu yetu ili aweze kupatana na Mary ambaye anasononeka pale, anataka kurudi. Jamaa amemblock, mama amemwambia yeye aje tu, lakini anaogopa sababu jamaa amemblock.
Halo.
Ibra, habari gani?
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo, na nimetumiwa message na Mary ambaye anasema anataka kurudi nyumbani.
Eh. Eh. Eh.
Mbona unacheka Kim? Ibra,
Eh. Eh.
leo umefikiwa. Hii ni patanisho.
Eh.
Kwa hivyo Mary anataka kurudi nyumbani.
Eh. Mary yupi?
Aya, haujui Mary Waithera?
Oh, namjua.
Kwani uko na wangapi Kim?
Hazina.
Hata yuko hapa kwa line. Mary,
Eh?
ongea na mzee.
Hai. Hello.
Hello.
Morning.
Good morning.
Umeamka aje?
Mimi niko poa.
Nilikuwa nataka kurudi. Nimekuwa nikikupigia lakini umeniblock.
Ati?
Nimekuwa nikikupigia lakini umeniblock.
Hapana, mimi sijakublock.
Sinapiga inasema namba mbili.
Kwani umepiga namba gani?
Ya 92 nilikuwa nataka kurudi. Ni tusolve mambo yetu.
Ati?
Nilikuwa nataka nirudi tusolve mambo yetu.
Eh. Sasa uko wapi?
Niko nyumbani.
Eh. Hakuna shida, si ni kurudi tu.
Sasa basi unitoe blacklist.
Ati?
Sasa basi unitoe blacklist.
Mimi sijakublacklist.
Sawa.
Eh.
Okay, Mary.
Eh.
Nasikia ni kama unatembea, unaenda wapi?
Eh?
Unatembea? Hello?
Eh, nakusikia.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa ni nani amekata simu? Kuna mtu tayari amekata simu. Ni Kim? Ni Kimani ama ni Mary?
Please enter the number you wish to call and then press the
Mary uko kwa line?
Eh,
pound key.
Okay, huyu ndugu anasema ni kama haja kublock. Mbona unasema amekublock?
inasema namba busy.
Inasema namba busy.
Eh, nikimpigia.
Na hata vile anaongea ni kama hana shida na wewe, na anashangaa ni kwa nini hata umemleta patanisho.
Sasa Gidi, sasa kutoka nipate mtoto yeye najua, lakini hajawahi atashughulika. Kuna wakati tuliongea naye nirudi, akaniambia ni sawa. Kufika hiyo siku akaniambia tena nisirudi.
Alikwambia usirudi.
Kufika hiyo siku
Na mama yake anaishi hapo karibu, kwa sababu unasema mama alikwambia urudi.
mama yake ako tu huko area kwao.
Na mbona usiende kwa mama alafu aitwe hapo kwa mama alafu muongee hapo kwa mama alafu ndio ingie kwa nyumba?
Ni sawa, unajua nimeleta kwa sababu aliniambia ati anataka kuoa.
Anataka kuoa, ulisikia habari anataka kuoa msichana mwingine.
Yeye mwenyewe ndiye aliniambia ni bro, akaniambia anataka kuoa, nisiwe pesa, nisiwe mwambia story na mtoto.
Ukashtuka sasa ndio ukaamua sasa unataka kurudi. Wewe Mary, wewe. Uliingia baridi. Haya, hebu shikilia hapo kidogo nimalizie na Kimani ambaye amekata simu. Kidogo tu, usikate simu na usitembee tafadhali, eh? Haya, shikilia kidogo nimalizane na Kim. Kumbe hii mambo ya kutishia mwanadada nitaoa mwingine huwa
Please enter your complete PIN number.
inawashtua sana. Sasa Mary ameng'ang'ana anataka kurudi baada ya Kim kutangaza anataka kuleta mwingine. Na huyu Kim amekata simu yetu haraka aje. Acha tumtafute ili tumalize vizuri. Kimani.
Eh.
Sasa si ukubali tu Mary arudi nyumbani ndugu yangu.
Mimi sijakataa.
Haujakataa. Kwa hivyo anaweza rudi leo.
Eh, mimi sina shida na yeye.
Hauna shida naye. Kwa hivyo tumwambie arudi. Na acha nikuulize Ibra.
Kwa nini hujaona mtoto wako bana? 5 months mtoto alizaliwa hata hujamuona.
Unajua saa shida anamwambia akuje anaanza kuleta vituko.
Oh, yeye ndiye analetanga kichwa. Ah, okay, na hataki lakini hajakukataza kukuja kuona mtoto.
Hajanikataza.
Okay, Mary,
Yes.
Kimani anasema funga virago kama hata sasa hivi uende nyumbani. Itakuwa sawa.
Eh.
Kwa hivyo hauna shida yote, utapanda gari uende nyumbani eh?
Eh.
Okay, Kim uko wapi? Uko kazini ama uko nyumbani?
Mi niko kazini.
Uko kazini, unarudi saa ngapi nyumbani?
Huwa tunatokea 5.
5 eh? Kwa hivyo anaweza kuja by 5 hivi utakuwa umefika.
Atanipata.
Atakupata eh? Lakini Ibra, hakuna wewe uwezi kosa kuona mtoto wako. Kwanza ni mtoto kijana ambaye amezaliwa miezi 5 iliyopita, utakosaje kwenda kumuona ndugu yangu bana?
Saa kaa huwa anamwambia ananiambia sijui ako mbali. Saa mi nitafanyaje?
So unamtafuta tu mahali huko, unaenda uende uone mtoto ndugu yangu bana.
Oh.
Ama una haja na huyu mtoto? Nani alimpatia jina?
Ni yeye alimpatia.
Kwa hivyo hata hujui mtoto anaitwa nani?
Mi hata sijui.
Mary,
Yes.
hebu ambia Ibra mtoto anaitwa nani?
Najua.
Anajua.
Eh.
Lakini anasema wewe ndio ulipatia mtoto jina. Yeye hata hakuhusishwa.
Eh. Eh? Au kukuja kuweko.
Kwa hivyo wewe ndio ulimpatia jina.
Eh.
Hey. Okay, kwa vile mshakubaliana basi naomba Ibra tayari amekubali kwamba uje nyumbani. Kwa hivyo baada hapa mimi ningeomba mpigiane simu ili muweze kupanga vile anakuja jioni eh?
Eh.
Hii itakuwa sawa.
Eh, iko sawa.
Haya, mwambie maneno ya mwisho tukimaliza patanisho.
Sawa. Hello?
Hello.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa nani amekata simu? Hiyo ni Ibra.
Of course ni Ibra.
Mi sijakata.
Ah, si Ibra.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh, sio Ibra. Ni Mary amekata ama ni simu yake imekatika. Labda simu imekatika.
Imekatika most likely.
Kwa hivyo Ibra, tafadhali mpigie simu ili muongee na aje nyumbani mmalize vizuri, sawa?
Ni sawa.
Haya, asante sana, endelea na kazi na uwe na siku njema.
Pia nanyi.
Okay. He, Ghost.
Yes.
Hii ndio mambo ya siku hizi ama labda tu ni huyu Kimani ako hivyo?
Hapa Gidi, vijana wa siku hizi they don't give a damn.
Ni vijana wa siku hizi?
Yani kama they ana copy.
Yaani hata ajali, hata jina ya mtoto.
Ah.
Ati si nilimwambia yeye akaleta kichwa.
Yes.
Sasa kuna
Na anaendelea na maisha.
anaendelea na maisha.
Yes.
Hata ajali.
Eh. Lakini unajua mimi kulingana na vile nimesikia hii maneno, Ibrahim inaonekana ni mama's boy. Unaelewa? Ni mtu ambaye mamake amemdekeza, yeye yuko tu anaendelea na maisha yake, ni kama hata ababaiki na chochote. Kwa sababu ukimsikiza vizuri, yeye yuko tu, yuko tu. I mean, Mary akitaka kufanya afanye, asipotaka shauri zake. Sasa lakini akamtishia Mary kwamba ataoa, ndio aone vile Mary atareact.
Ndio Mary akashtuka.
Naye Mary hata kushtuka kwake pia anataka kutumia mama ndio aje. Unaona sasa hiyo ndio problem kubwa sana. Communication channels zao si nzuri wao wawili. Lakini nafikiri saizi Ibra vile amechukua simu yetu mara ya pili.
So do you think it's advisable Mary kwenda ama?
No, it's advisable aende kwa sababu kama Ibra angekuwa serious angechukua simu yetu mara ya pili, na hata vile simu imekatika nilifikiri ni yeye, nikafikiria ni za Joker, but yuko serious, anamhitaji Mary.
Hebu nipate maoni yako msikilizaji baada ya habari za saa 3. Namba ya simu kama kawaida ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.
Radio Jambo Patanisho.
Mi nimekupenda kama nyama choma.